Hello, karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ kwa mara nyingine katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku nyingine tena tumekutana kuelekezana masuala yanayohusu simu zetu, na kwa siku ya leo nataka nikwambie tu katika simu za iOS kuna kitu kinaitwa Siri, na katika simu za Android kuna kitu kinaitwa Assistance. Hizi zote ni command voice ambazo zinaweza kukusaidia wewe kutafuta kitu ambacho umeshindwa kukipata kwa wakati huo, au unataka hiyo command voice ikufanyie, au unataka simu yako ikufanyie pasipo na wewe mwenyewe kuandika. Hii ni programu ambayo imeweka katika simu hizi za smartphones iOS na Android ili kurahisisha kazi pindi ambapo una jambo lako ambalo unalifanya kwa wakati huo. Sasa unataka kuicommand simu ikufanyie iko kitu, mfano kupiga screenshot, mfano kupiga simu, mfano kupiga picha na vitu vingine ambavyo simu hiyo unaweza ukaifanya hiyo command voice. Kuseti, kabla hujaenda kufanya hilo zoezi, unaingia katika setting ya simu yako, unakuja sehemu ya apps and notification, kisha utashuka chini kidogo, utakuja sehemu ambayo imeandikwa default apps. Juu kabisa utaona imeandikwa assist and voice input. Hapa ndipo utakuja sasa kuseti. Utakuja hapa juu utaiweka hii assist kwa kubonyeza sehemu hii hapa ya kidoa hapa. Ukitaka kuitoa ni hapa juu nisema nani, lakini kwa sasa tunataka tui activate, tunabonyeza hapo na kisha utatoka, utaanza kuseti sasa mipangilio ambayo itahusika ndani ya hii command voice ya assist. Anakwambia ukitaka kutumia screenshot utabonyeza okay, utakubali hapa. Use text from screen utakubali. Flash screen unaweza ukakubali, unaweza ukaacha hivyo hivyo. Na voice sasa unataka itumike voice ya aina gani? Basic Google Recognition ndio hiyo hiyo voice ambayo itatumika, na kisha utarudi nyuma ili kuanza sasa kuitumia hiyo command voice. Ina application yake pale katika upande wa menu. Ukirudi nyuma kabisa unaweza ukatafuta hiyo application ambayo ni hii hapa, Assistant. Utaibonyeza, itatumia data pindi utakapokuwa umeibonyeza ili ianze kufanya kazi. Baada ya kuifungua, ina sehemu za option tofauti. Ina sehemu ambayo unaweza ukaandika maneno yako na ikakufanyia iko kitu, au unaweza ukabonyeza sehemu ya kimaiki ambako unaweza ukaongea chochote ambacho unakitaka na hiyo assistance ikakufanyia ambacho chochote unachokitaka kwa wakati huo, labda kupiga screenshot kama unataka kutafuta setting yoyote ile, kama unataka kitu chochote kutoka katika hiyo simu yako, basi hiyo Google Assistant itakufanyia kazi. Moja kati ya option au moja kati ya setting ambayo inatumika sana na watu ili kuondoa usumbufu katika kutafuta hiko kitu ambacho wanakitaka kwa wakati huo, unaweza kutumia na wewe kwa sasa hivi ili kuendelea kuenjoy na ukazifurahia technologies mbalimbali ambazo zipo katika simu. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salo the Genius, unaweza ukaniita Salo Wetu ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza zaidi vitu kama hivi, usiache kusubscribe. Tukutane tena hapo baadaye kuendelea kupata content nyingi zaidi. Endelea kuenjoy.